Mtazamaji, katika swali moja tunajiunga na gwiji wa lugha na vilevile gwiji mtajika katika taaluma ya wanahabari Leonard Mambo Mbotela.
Asante.
Na pengine nikuulize, wakati ule ambapo ulilazimishwa kutangaza kwamba serikali ya Rais mstaafu Moi imegeuzwa, ulikuwa unajihisi vipi akilini mwako?
Naam.
Ulikuwa unajihisi kwamba wewe ni mkosa ukitangaza ama ulikuwa unajihisi vipi wakati ule?
Nilijihisi nikauliza swali, kwa nini kuja kuchukuliwa mimi? Kwa sababu kulikuwa na watangazaji wengine wengi, lakini wakaniambia kwamba wewe sauti yako ni ya kipekee na wananchi wataamini ya kwamba kweli serikali ya Moi imepinduliwa, kwa sababu mimi sikuwa na habari zozote kabisa ya kwamba serikali ya Moi itapinduliwa ama wanajeshi watakuja kunichukua mimi. Wengi walidhani kwamba nilikuwa najua, lakini nafurahi kukuambia kwamba niliwekwa katika court martial. Nilikwenda katika court martial, nikahojiwa, nikahojiwa, mwisho nikaonekana kwamba sina hatia, ndio nikaachiliwa.
Naam, kisha nikuulize, najua umekuwa ukifuatilia taarifa nyingi za wanahabari wa kileo na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi.
Sana.
Naam, kuhusu huu mswada wa ndoa ambao ulipitishwa bungeni kwamba wanaume wanaweza kuoa hata wake zaidi ya mmoja, wawili, watatu, unauchukulia vipi wewe?
Naam, naam. Mimi nachukulia vibaya kwa sababu ukweli ni kwamba wewe au mimi nafaa kuoa mke mmoja kulingana na dini yangu, lakini unajua kuna wale ambao wanapenda kuwa na wake wawili ama watatu ama wanne. Jambo la maana mule ni kwamba wewe ukiwa na mkeo pale nyumbani, kama una haja mwanamke mwingine, jambo la busara ni kumwarifu, usikie maoni yake na yeye, lakini si uende tu ukachukue mwanamke hamjui, hakuna mipango yoyote, hana habari, alafu umlete pale nyumbani umwambie mkeo, sasa huyu ndiye msaidizi wako, mtasaidiana naye, ni mke wangu, mke wangu wa pili. Hapo utaleta balaa. Hata yule mke wa kwanza atakuwa na haki ya kukuacha wewe na kuenda zake, kuachia na wewe ukae na wewe mke wa pili. Kwa hivyo manake inakuwa ni kama ulimdharau. Kwa hivyo mimi nafikiri jambo zuri, hata kama una haja ya kuoa mwanamke wa pili, uwe dini gani dini gani, mshauri mke wa kwanza kwanza, ili hapo upate maoni yake na yeye, kwa sababu yule ni mkeo, usimdharau.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe sasa hivi hapo utataka kupata mke wa pili, utaenda useme na wa kwanza ama utafanyaje?
Nitasema naye, siwezi kumdharau, manake yule ndiye mke wangu wa kwanza, tumepata mambo mengi mazuri au mabaya na yeye, kwa nini nimdharau? Nitamwendea, akikubali sawa, akikataa nitasema haleluya.